We can no longer accept
Kutoka jungu la makala maalum
and we can no longer entertain
katika Radio Citizen,
the thought of increasing the prices of fuel products in the country of Kenya.
Tunakupakulia
Serikali gani? Takataka.
Awache ujinga.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna.
People call me names.
Zakayo, shuka chini.
I will do the right thing for our country, irrespective of what names people call me, including Zakayo.
Mchecheto.
Our own organization, hatuwezi kusema ulituibia kura. We didn't have even an agent of president hata mmoja pahali popote.
Nasema hiyo ni upuzi. Ni upuzi.
Hata mwingine alikuja kunipigia kelele hapo. Kelele tu hewa ya bure. Tawe, tawe, tawe. Sasa
Ndizo siasa ambazo zimesheheni nchini katika kipindi cha juma moja lililopita. Wanasiasa bila shaka wakijaribu sana kuchezea upande wa kwao. Mwanzo Francis Papa Atwoli. Najua Atwoli aliruka, sasa ni anatetea Hasola. Mwimbie Ruto Atwoli.
Naanza kuimba William Samoei Ruto. Yeye ndio kijana mzuri amepata nafasi. President we.
Na watu walikuwa wanasema tu, oh, Ruto aliiba kura, oh, Ruto aliiba kura. Papa.
We mismanaged our own organization. Hatuwezi kusema ulituibia kura. We didn't have even an agent of president hata mmoja pahali popote.
Rao hatakubaliana na hilo.
Nasema hiyo ni upuzi. Ni upuzi.
Hmm?
This gentleman lies all the times and all the times, and that is si ndio hiyo.
We, Wamboka.
Ndugu zangu, kama iko mtu hapa anasema yeye ni mtu wa UDA, then akili yako haifanyi kazi. Akili yako haifanyi kazi. Hakuna constituency Bungoma hii imepata watu kupita wawili. Hakuna. Lakini ukienda sasa Central, constituency moja imeandika watu 50.
Tena.
Ukienda Central hakuna mtoto aligraduate ako nyumbani. Wote wameabsorbiwa.
Ai, Papa Ruto. Unasikia, unaona huyu kijana Wamboka?
Viongozi wengine wanakuja wanaongelesha raia mambo ya hewa ya bure. Hata mwingine alikuja kunipigia kelele hapo, mwingine mjumbe mwingine. Kelele tu hewa ya bure. Tawe, tawe, tawe. Ile tawe anasema hapa, anasema tu kwa baraza. Siku ile mimi nilipeleka kufutilia mbali the 117 billion bunge. Huyo mtu ananiambia tawe hapa na makelele na siasa ya ujinga, hakukuwa hata bunge siku hiyo.
Wamboka.
Alafu wewe unaniambia serikali, serikali gani? Takataka.
We.
Awache ujinga, awache ujinga.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna.
Kwani kuliendaje hapa?
Ungelikuja uulize mambo gani inaendelea kanisa bwana, ungeshangaa. Kwa sababu ulidanganya Mheshimiwa Rais. Rudia kanisa uombe msamaha watu wa Mungu. Wananchi wanaumia, bei ya bidhaa iko juu, kila kitu. Education system haifanyi, everything is amok, Mr. President.
Kweli Ruto.
Awache ujinga, awache ujinga.
We, ati umewatoza ushuru sana.
People call me names.
Zakayo, shuka chini.
I will do the right thing for our country, irrespective of what names people call me, including Zakayo.
Haya magumu kweli. Mwanangu, tutaweza haya?
Chukua Tanzania, chukua Burundi, chukua Uganda, nusu ya Kenya kiuchumi mwanangu.
Mwanangu, uchumi wa Kenya si mzuri.
Chukua hizi nchi zote zikuunganisha pamoja, nusu ya Kenya kiuchumi.
Hata kina Rayvanny yetu wameimba. Na huyu Rayvanny ati ni Mkenya au vipi?
Sasa tutasaidia Rayvanny kwa sababu Rayvanny Mjaluo kutoka Bondo, babake anaitwa Kwachodo Gola. Ndio unaona anajua Kiingereza kwa vile damu ya Kijaluo hata ikienda huko wakijaribu kuimwagia Kiswahili inapambana tu. Damu ya Kijaluo inapambana mwanangu.
We.
Sheri sana. Sheri sana. Sheri sana.
Awache ujinga, awache ujinga.
Yote 9, 10.
Namleta rais wetu muone, namleta rais wetu muone.
Nasema nirudie hapo. Nirudie. Wacha nirudie. Tumesema tunaondoa ushuru. Namba 2, ile mtungi mnanunua kuanzia mwezi wa 6, hiyo mtungi itatoka shilingi 2800 mpaka shilingi 500 ama 300.
Mungu hapendi uongo, anachukia baba. Kinywa chako kimejaa kila unachosema.
Sihitaji kukumbushwa.
Na huo ni Mchecheto na Josephat Odipo.
Bei ya mafuta imepanda, wananchi wanataka iteremuke.
Guy, anyway.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Mchecheto kutoka Radio Citizen, Radio number 1.